Mbona unakuja mpaka kwangu bila taarifa yoyote? Kuna shida mama?
Kisu cha mkunjo. Kwa nini unapenda kujiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu? Ina maana umefurahia mimi mauaji yangu, si ndio?
Hapana, hakijanifurahisha. Lakini tambua Zuena, wewe tayari ulishakufa, watu walisha kunani. Inabidi ukatulize nafsi yako mahali pema peponi.
Nisikilize. Kwa kila aliyehusika na ubaya na mimi, lazima aonje umauti kama mimi walivyonifanyia. Hivyo basi, siwezi kutulia na siwezi kupumzika mpaka pale nitakapoimaliza kazi yangu. Nafikiri umenielewa vizuri.
Zuena, mbinguni hujafika, yaani ndo kwanza umeishia hela magengeni, unarudi fasta kulipiza kisasi, akati jambo lenyewe halina hata faida. Wache wanadamu waendelee na maisha yao, wewe ulishazikwa.
Naomba nisikilize vizuri. Narudia tena, yeyote aliyehusika na mauaji yangu au kunitendea ubaya mimi, na yeye lazima aonje. Hivyo basi, sitotulia na sitokaa sawa mpaka nitakapomaliza hili jambo. Na kingine, naomba kaa mbali na hili jambo, halikuhusu. Kinyume na hapo, familia yako itahusika kukufungia turubai.
Yaani mimi unanitisha, bado hajasema na atasema, yaani mpaka aseme.
Hicho kidani ndio kinga yako. Cha kufanya wewe ni kuvaa shingoni mwako. Endapo ukakivua itakuwa mwisho wa maisha yako.
Mimi nafikiri cha kuzingatia ni hicho tu ulichoambiwa. Hakikisha haukivui hicho kidani. Hakikisha upo nacho muda wote. Kumbuka, mzimu wa Zuena umerudi. Tena umerudi una kasi. Unampoteza yoyote yule aliyeshiriki kwenye kifo chake. Unateketeza kila mtu, haijalishi ni nani au nani, ni lazima afe. Kuwa makini, usidharau hiyo kinga.
Haya, kivae sasa.
Asanteni sana, na nawaahidi sitokuja kukivua abadan.
Sio watuahidi. Jiahidi wewe mwenyewe kwamba hautokitoa, maana utapokitoa itakuwa ni mwisho wako.
Sawa, nimewaelewa, nitafanya hivyo.
Wewe mwanangu njiwa,
Mimi nahisi kashaelewa wewe.
kashatuelewa wewe. Haya, karibuni.
Haya.
Hamna noma.
Kwa mwanangu, na taarifa nimezipata, hata sijui nikwambiaje unielewe.
Taarifa gani hizo?
Maana taarifa nilivyozipata mwenyewe zimeniogopesha. Kuna kwa niende kwa mwana pale nikamwambie. Lakini hata sijui nikufikishiaje ili unielewe. Wa mwanangu Jolo si amefariki?
We. Jolo hajakufa. Juzi kwa mjia jana mwana mimi niko naye. Yaani wewe leo niambie Jolo kafa? Hapo anakufa vipi bila kuniaga mimi mwanawe? Wewe.
Yaani hilo mwanangu ndo tatizo lako. Kwa hiyo mwanangu mimi uniamini.
Mimi sikuamini ndio.
Wewe unazingua ujue mwanangu.
Sasa nakufaje bila mimi kuniaga?
Mimi taarifa nazokuja kukupa hapa ni taarifa zenyewe. Yaani nina uhakika kabisa. Alafu kafa, unaambiwa kafa, amekaa anasoma gazeti.
Eh? We.
Mara damu puani, damu mdomoni, kafa.
Kwa amekufa na sumu.
Hajafa na sumu, na hospitali wameenda amempima, hana ugonjwa wowote.
Mama.
Ila mimi na wasiwasi, isiwe ule mzimu wa Zuena ndio unakuja kutuangamiza.
Mama we. Sasa kama mzimu wa Zuena itakuwaje?
Na kaanza Jolo.
Utafuata wewe.
Ah, hawe hamna iko kitu. Sikiliza, yani wewe ndo utafuatia. Sikaanza Jolo, wewe hapo wa pili.
Alafu achana na hilo swala. Wale wadogo zako walikuja maskani pale. Wamekuja maskani pale wananiletea pigo sio. Wamekuja pale wananipa vidani, sio vidani, sio vidude gani, sio wamenunua sio 500 500 huko, sio wampata wapi. Wanakuja wananipa tu wasema sio wampata kwa mganga, sio tiba, sio kinga, sio nini nini. Wao wanazingua, mimi nimwatimua.
Aya, wewe mwanangu hapo ndo ulipofeli. Yaani hapo umefeli. Umeona hiki? Yaani hiki mwezio hiki wamenipa wale madogo na nimekipokea. Yaani mimi sasa ndo kinga yangu hii. Kaka wewe umefeli. Sikiliza, fanya kitu kimoja. Wale madogo hawajafika mbali, wameniambia wanaenda kisimani, kuna mtu mwingine anaenda kumcheki. Wewe nenda afuatilie tena huku ukiwa unawaita. Hakikisha wanakupa kidani kama hiki.
Hawe sikiliza, hao wale wadogo wenyewe wanaonekana wauni. Wewe kidani wamenunua cha 500 huko kwa Muha, si kwa nani cha 500 wamekuja kukupa na kudanganya kwamba acha hizo babu.
Blaza, kama Jolo amekufa, basi wewe utafuatia kwa sababu wewe kidani hauna. Umeona mimi hiki? Sasa nenda wewe nenda kwa Jolo, nenda huko kama Muhimbili kaangalia na kidani kama hiki.
Unaongea ukweli?
Hiki ndio tiba ya kumzuia Zuena. Wewe wakimbilia hawajafika mbali, tena nenda huko unawaita wakupe kidani kama hiki.
Yaani wametoka muda huu.
Mwanangu umefeli. Oho, hiki ndo kinga hii mzee.
Basi ngoja niwawahi.
Wewe nenda.
Ngoja.
Sasa kama mwanangu amekufa ndio itakuwaje tena? Mama wewe. Sio Zuena huyu jamani, nitapona kweli wewe. Tena amekuja na kasi ya 4G hadi kwenye magazeti.
Ngoja. Hayo mambo utafanya ninyi, sio mimi. Na kama umekosa kazi ya kufanya, naomba kabisa rudi nyumbani.
Ila naomba unisikilize, samahani lakini kama nakuonyesha. Naomba unisikilize. Najua unielewi.
Umekosa kazi ya kufanya naona. Sawa eh? Alafu usilazimishe vitu ambavyo sitaki kuvielewa. Hivi ngoja hichi kidude hichi. Hiki sikibati hiki.
Sawa bro, lakini naomba najua ni mgumu kuelewa. Nakujua vizuri. Ila mimi ni mdogo wako na nakupenda, ni kakaangu. Hii ni kinga yako bro, Zuena atakudhuru, si unaelewa?
Hizo habari za kuniletea mimi vitu vya kitoto, mimi mtu mzima. Sawa eh? Mimi sio mtoto mwenzio. Usiletee masiara na utani katika vitu kama hivi. Wewe hii kinga gani unaniambia hii? Hiki sikidani hiki kinauzwa 500 hiki, eh? Mnadani hiki. Hiki sikibati hiki.
Ila bro, mimi nakupanga. Hii ni kinga yako. Unajua Zuena akija atakudhuru. Na mimi mdogo wako nakupenda, ndio maana nakwambia hivi, nakupa kinga mapema. Mimi sitaki udhurike. Kwa naomba unisikilize.
Yaani mimi mdogo wangu ulivyoniambia una kinga, nikaamini kabisa kutakuwa kuna bonge la kinga ya kunikinga kweli. Unaweza ukaletea labda bonge la ilizi au lao kaniambia bwana kaka, ili mradi tujikinge na huyu mtu au huyo mzimu, ni heri mara 10 mkatoa kafara au tukaenda tukachinja hata ng'ombe au mbuzi, lakini sio kuletea mimi hiki kidani cha kitoto. Alafu sikiliza nikwambie kitu kingine. Kwenye safari zangu ninavyoondoka, kama unaona kabisa huna shughuli yoyote ya kuniambia cha kufanya, ni heri mara 10 ukaniacha na 50 zangu. Umenielewa?
Ila bro
Na ninaondoka nakwambia hivi, kwanza rudi hapa hapa. Mimi naondoka zangu, hata kutembea naye sitaki.
utanikumbuka, mimi nakwambia utanikumbuka.
Sio kwa hicho.
Najua ipo siku utanielewa. Naona leo unielewe, kichwa umekaza kichwa. Sawa bwana.
Inaniuma sana mwanangu, inaniuma. Inaniuma sana Kisiki. Sawa kakangu alikuwa na makosa, lakini hakupaswa mimi kuniacha sasa hivi Kisiki. Hakupaswa kuniacha mimi sasa hivi.
Kaza moyo rafiki yangu, sema nini? Mimi kinachojiuliza na kiumiza kichwa sasa hivi ni kitu kimoja mwanangu. Kwani ile kinga hukumpa?
Unaniuliza mimi tena? Nilimpa, lakini cha ajabu mimi ndo nilikuta hana hiyo kinga, hana. Najiuliza hiyo kinga alipeleka wapi? Alipeleka wapi? Sawa alikuwa na makosa, lakini hakutakiwa kuniacha mimi sasa hivi.
Sasa hiyo kinga nani aliitoa kwenye shingo yake, au kuna watu walijua ishu wakamfanyizia mwanangu akaitoa ya kutuumiza sisi? Unaelewa ile?
Kisiki.
Sema nikwambie kitu mwanangu, mimi mtu alofanya ishu sitomwacha. Ona mwanangu unavyoumia, si unajua vile. Sema nini mwanangu, wewe kaza moyo, si unajua. Sasa mipango hii mwanangu, kama alitolewa au ilitoa mwenyewe, unajua mipango ya Mungu haina makosa, si unajua vile.
Kisiki. Kakaangu sawa alikuwa na makosa, narudia tena, lakini hakutakiwa kuniacha mimi sasa hivi kwenye hali kama hivi.
Mwanangu mimi nipo na wewe, usijali mwanangu.
Tulikuwa wawili tu wenyewe kama mapacha. Mimi nabaki na nani? Mimi nabaki na nani?
Oh mwanangu, unajua unavyoumia wewe na mimi naumia hivyo hivyo, unajua maana tukianza kulia tutajua kuna msiba, unajua.
Mimi nabaki na nani?
Ah, wewe nyamaza mwanangu, mimi nipo na wewe. Sasa yule bro mimi niko namkubali, bro wako ni noma, unajua mwanangu.
Mimi nabaki na nani mimi? Mimi
Bro wako ni noma mwanangu, yaani bro wako mimi niko namkubali, si unajua vile. Oh, usilie mwanangu. Wewe jikaze, wewe si mjuba mwanangu, afu unaliaje kiwiki wiki hivyo?
yaani kwamba.
Kaka, kaka, njoo mara moja. Njoo tuongee huku, na shida na wewe.
Mimi
Wewe ndio naomba, na shida na wewe.
kama nataka mkaa njoo hapo nikupimie.
Bwana, hebu njoo huku, na shida na wewe, mbona kwa hivyo? Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja hapa nina shida. Nina shida kama 30,000 hivi. Na kidani changu hiki hapa. Nauza.